Mtoa majini wewe. Aye. Yeah. Aye. Kazi yangu
Ah, MC Machete.
Vipi Misako?
Da, sasa hivi uonekani una mishe gani?
Ah, lazima usinione mwanangu, si unajua kwanza angalia rangi. Rangi nyeusi mjomba. Lakini ukiachana hivyo, mimi mwanangu nimetafuta sana kazi kwa muda mrefu, alafu nimeona bado ni cheche chele ya chele. Kwa hiyo nikijangalia matokeo yangu ya shule pia ni mabaya. Lakini nikaangukia kwenye kazi moja siku hizi mwanangu. Kuna mwanangu anaitwa Chumvinyingi hapa. Niko nasaidiana naye katika kazi za uganga wa kienyeji mjomba.
Sasa hivi wewe unaponda ponda dawa.
Kwa hiyo ina maana siku hizi unashughulika na nini? Na unafahamu kabisa wanawake wanahitaji maokoto.
Hata mimi nipo tu. Na kama Kilingeni kutakuwa na nafasi, niambie nije nipige pige na mizo kazi naziweza.
Nikwambie kitu kimoja mzee. Kawaida ya serikali inatangaza nafasi za kazi kila siku mitandaoni, lakini hakuna mganga wa kienyeji anaweza akaweka bango na kutangaza kwamba hapa kuna kazi, ila utakuta bango linakwambia njoo utibiwe. Sawa mzee, huwezi kufanya kazi hiyo unayoifanya mimi, lakini kama itatokea kazi nyingine, I promise you nitakutafuta.
Basi sawa, utanicheki.
Yep.
Brother Moses G. Brother.
Hey, stop! Don't go anywhere. Listen to me careful. Devil is not bad. The binding of devil is because of something bad reason. You know. Dada, nisikilize. Nisikilize kwa makini. Mimi siwezi kumshauri mtu aende kwa mganga. Na kama mlikuwa mnayo mawazo ya kwenda kwa mganga, naomba yaishi. Na kuanzia leo, wewe na mumeo kwangu sitaki kuwaona. Sitaki msikije kwangu. Are we together?
Kwani kapatwa na nini? Maana mimi mwenyewe wakati napishana pale ananiangalia tu. Na sio kawaida yake kuwa vile.
Mambo mengine yanaendana na umri, uyaache, hayakuhusu. Mume wangu, hem turudi tumfuate.
Mtoa majini wewe, mtoa majini wewe, mtoa majini wewe. Aye. Yeah. Aye.
Ah, Mr. Dennis.
Ya ndugu yangu kwema?
Kwema, naona leo mtaani kwetu bwana.
Ah, ya ni kweli bwana. Leo nipo huku. Lakini niko hapa kuna mtu namtafuta. Huyu jamaa wanamuita Bazuka.
Ah, Bazuka Mjabala.
Yeah.
GB 32.
Huyo huyo ndugu yangu.
Bwana, umeshafika.
Ndio.
Hesabu nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwenye kikona pale kuna kigeti fulani pale utaingia.
Basi sawa.
Haina.
Acha niwahi. Nafikiri pia atakutana na wewe imenirahisishia mimi kuweza kufika pale.
Basi sawa.
Asante sana ndugu yangu.
Haina noma.
Ah, poa.
Mtoa majini wewe, mtoa majini wewe.
Hii nini jamani? Mbona sielewi?
Kaka, hivyo kwa sawa kweli?
Dada, mimi mwenyewe sielewi. Yaani mara ya mwisho nakumbuka tulikuwa kwenye kikao hapo. Lakini mpaka sasa hivi niko hapa sielewi nini.
Labda nikwambie kitu kimoja, nikurudishe kwenye memory, nikurudishe hapo awali nyuma. Kwetu tukakwenda kikao na umetusihi vitu vizuri tu, tunaondoka umetufuata mbio mbio, ukakaa mbele ukaanza kuongea together forever, tunawakilisha hai nani, ukapiga ngali fulani vile, ukakaa vibaya ukanipiga kibao mimi. Nikasema ndio hivyo hivyo mlamu wangu, mlamu umepoteza memory.
Mbona sielewi?
Yaani kaka unavyosema wewe huelewi, mimi sielewi kabisa.
Turudishe kidogo nyuma hapo memory. Turudisheni jamani. Kumbukeni mimi nilivaa kijola, nilikuwa naongea kama mwanamke na yeye akanikuta nikawa naona aibu. Kwa hiyo ile hali na yeye imemjia.
Kama ni hivyo, basi kuna haja ya maombi.
Maombi eh?
Ya, maombi.
Odi. Bazuka Mjabala. Vipi bwana, mbona kama umeloa alafu na leo hakuna hata hali ya mvua? Inakuwaje?
Yaani ni kwamba hujaelewa. Nilikuwa nachota maji naika huko ndani. Si unajua tena mambo maji huko ndani yameisha.
Okay. Sasa mbona tena ndugu yangu kanipa namba ya gari, eh? Manake nimejaribu kumpatia namba dada kakupigia na hakukupata, manake ni kwamba imeita, imepokelewa na hakuna mtu aliyekuwa anaongea unless otherwise tumekuwa tunasikia tu makelele yani. Hivyo nikaona nina haja ya kuja kuweza kuzungumza naye kuhusu hilo jambo. Vipi, imekuwaje Mr. Mujabara?
Labda ni mtandao. Maana yake siku hizi mtandao ukiwa unasumbua, alafu kama unampigia mtu ni kwamba unakuta simu tu inafanya vo, unakuta tu labda inapiga piga tu makelele, au unakuta tu yuko ina vibrate, yani inaita mambo ya ajabu ajabu. Ila sio kwamba sijui nini, labda ndio nilipigia mimi simu, labda ni hapana, nilipigia hakuna. Ni mtandao tu, yani hakuna simu ambayo imeingia kwangu kwa ufupi.
Okay. Mr. Bazuka, mimi nadhani ingekuwa ni vizuri kama tungeweza kuongozana wote mpaka nyumbani ili tukalimalize hili swala, upate kuonana na dada na ili muweze kuweza kuzungumza. Sijui unalionaje hilo swala kwako?
Kwa unataka nielekee huko kwa dadako akanione? Basi sawa, lakini nimekuelewa. Ngoja basi nikabadilishe nguo. Cha.
Basi sawa Mr. Bazuka. Utakuwa umefanya vizuri sana ndugu yangu.
Haya mjomba Ruba king'ang'a chura.
Haina shida. Damaina.
Baba la baba, Dennis Didinyu, nini shida babu?
Ah, Bazuka. Huyu ndo dada yangu. Sawa? Na hili ni tatizo lake, ila atakuwa sawa. Usijali.
Mjumba Ruba, sisikia ngwambie baba. Hii sije ikawa ni kimavi. Naomba tumchukue na tumpeleke hospitali. Hospitali ya Seba Brai.
Basi sawa basi.
Chawi huyo usimpe mwana, ukimpa mwana atambananga huyo. Muongo huyo, muongo huyo. Chawi huyo usimpe mwana, ukimpa mwana atambananga huyo. Muongo huyo, muongo huyo. Katolewa majini analia lele lele mwanamkiwa. Katolewa majini analia lele lele mwanamkiwa. Katolewa majini analia lele lele mwanamkiwa. Katolewa majini analia lele lele mwanamkiwa.
Ah, kionyeza milima yaye adona kishale. Kionyeza milima yaye adona kishale. Milima yaye adona kishale.
Vipi jamani? Kuna nini? Kibali.
Mama, sisi tumechoka. Kila siku mapaka mtaani kwako. Tumetoka kwa mwenyekiti, katuruhusu twende kila nyumba tutoe majini.
Kibali kiko wapi?
Hakuna kibali mama we, hakuna kibali we. Hakuna kibali mama we, hakuna kibali. Aiwe mwenyekiti karuhusu wewe, mwenyekiti karuhusu wewe. Mwenyekiti karuhusu wewe, mwenyekiti karuhusu. Aiwe hakuna kibali wewe, hakuna kibali wewe. Hakuna kibali wewe, hakuna kibali wewe. Aiwe mwenyekiti karuhusu wewe, mwenyekiti karuhusu wewe. Mwenyekiti karuhusu wewe, mwenyekiti karuhusu wewe. Hakuna kibali wewe, hakuna kibali wewe.
Mwenyekiti karuhusu wewe, mwenyekiti karuhusu wewe.
Mwenyekiti karuhusu wewe, mwenyekiti karuhusu.
Pale.
Sangu.
Pale katoe.
Sangu.
Nenda katoe. Nenda katoe. Nenda katoe. Aya wewe. We mpumbavu kulikuwa unakwenda kutoa jini bila maji ya mpoza, bila kuchukua dawa ya mpoza, jini anaweza kapoa hapo.
Mkuu, ile jini ni kubwa kidunda ni yao.
Achana na kurunda runda sasa kunibishia mpumbavu wewe. Ndio chukue poza huku.
Haya ndiyo tena ngilima yaye adada kejale. Ah, bi mkubwa kumbe mzito sana, au sio? Jini lako kilo ngapi leo? Oya, utoboi mama. Wallahi, utoboi leo. Jini anatoka yule. Natoa leo, natoa. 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 Wewe sio ngumu kwangu wewe kunizalisha mbele za watu. Natoa leo, natoa. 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 Mwendo kubona. Mwendo kubona. Mwendo kubona. Yani nimetoa leo mmeliona, nimetoa leo. Haya nimetoa leo mmeliona, tumetoa leo, nimeliona, nimetoa leo, nimeliona, nimetoa leo. Nimetoa leo, umeliona, nimetoa leo. Umeliona. Mwanangu nisaidie.
Sasa Swaiba, naomba unishikie ili na mara moja namalizia kazi hapa.
Samani. Samani baba, endelea tu.
We shika wewe.
Mwezio. Ninatumwa mwalisha mimi.
Muoga sana.
Mambo yananichanganya hayo bibi wewe. Wewe.
We natoa leo, natoa. Natoa leo, natoa. Natoa leo, natoa. Natoa leo, natoa.
Ili ni jini. Jini hili kazi yake kubwa kuleta umbea katika huu mtaa. Ama kutoa umbea katika huu mtaa kupeleka katika vyombo vya habari, television, mambo ya online TV. Mfano yule Juma Lokole, umbea wote anaopata hapa. Mange Kimambi, habari za Tanzania kuzipeleka huko kulopoka kwenye mitandao anapata hapa. Huyu mama mnayemuona anashirikiana na Mange Kimambi. Huyu mama anashirikiana na Juma Lokole. Yaani anashirikiana na kina Soudy Brown. Huyu mama. Sasa leo tunalipiga moto hapa. Sawa eh? Nataka kijana mjasiri ambaye anaweza kwenda kununua mafuta taa shilingi 500 na kibiriti, tunalichoma hadharani. Sawa eh? Kumbe waoga. Wewe mama, kaa chini pale, kaa pale na majini yako. Kaa chini hapo, kaa chini hapo. Kaa chini hapo.
We natoa leo, natoa. Natoa leo, natoa. Natoa leo, natoa. Natoa leo, natoa.
Nani jasiri akachukua mafuta taa? Mbona mnachelewa chelewa?
Mbona Mungu sana, mbona hamna anataka kwenda?
Mmesanda. Mikwala. Mnaongea sana kumbe waoga kuchoma jini, si ndio? Naenda kulichomea nyumbani hivi, sawa eh?
Sawa. We natoa leo, natoa. Natoa leo, natoa. Natoa leo, natoa. Natoa leo, natoa.
Mama limekushuka fu.
Wewe unaenda kumchoma kweli au unaenda kufanya matumizi yako kama Kimambi?
Nasemaje? Mie basi siendi nalo na kuachia wewe ili baba. Nataka niwakabidhi niwaachie kama mnanionea wivu. Mimi Kimambi na mimi tuna mambo, tuna urafiki gani? Jamani. Tuondoke nao.
Kazi yangu mikutoa majini, kazi yangu we. Kazi yangu mikutoa majini, kazi yangu we. Mtoa majini wewe, mtoa majini we. Mtoa majini wewe, mtoa majini wewe. Jini wa kutumwa, jini wa kuagizwa, jini wa kutengenezwa, jini wa kuagizwa.